الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. إلهي أنوح من ألم النوى وأنا أنوح مخافة الديان يا واحدا في ملكه ما له ثاني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة فكيف أنساك يا من لست تنساني. إن أكن أخلصت في طاعتك فإني أطمع في رحمتك. وأشهد أن حبيبنا رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. إخواني في الله، يقول سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال أيضا: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون، إلى آخر السورة. فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة في الدين بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار يا رب العالمين. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtukufu wa daraja bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo naihusia nafsi yangu iliyonyonge iliyo dhaifu, na vile vile kuhusia nafsi zenu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwahu, kwani huku kumcha Allah tabaraka wa ta'ala hiya sababu alfawzi fi dunya wal akhirah, ndiyo sababu, ndiyo silaha ya kufaulu duniani na kesho akhira. Fattakullaha ya ulul albab, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Fi jum'ati almadhiya, katika Ijumaa iliyopita, tahaddathna anil mas'alati almaut, tulizungumza baadhi ya majambo yanayoambatana na mambo na mauti. Wakadhalika tukagusia jambo ambalo kwamba linaambatana na al-istidadi bil mauti, kujiandaa na mauti. Sasa mwanadamu amepewa mitihani kadha wa kadha, lakini mitihani yote aliyopewa ikawa mitihani ile pale pale ndipo afanye istidadi, afanye maandalizi. Mwanadamu akapewa starehe za dunia. Dunia ina starehe nyingi sana, lakini katika starehe zile zile unazozipata na unazozihisi pale pale kwenye starehe zako, atakana ujiandae na mauti. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema innal mauta yati baghtatan, hakika ya mauti yanakuja ghafla. Sasa ile ghafla kabla haijakuja, nyuma jiandae kabla. Ikhwani fillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo kwamba mtaregeshwa kwa Mola wenu. Hii siku iogopeni sana. Thumma tuwaffa kulla nafsi, alafu kila nafsi, mimi na wewe, italipwa ma kasabat, kwa yale ambayo kwamba imeyachuma hiyo nafsi. Italipwa kulingana na ulioyachuma. Katika mgongo wa ardhi umechuma kitu gani? Maisha yako yote ulioishi, kutoka waanza kuandikiwa madhambi mpaka umekuwa mtu mzima, mpaka umekuwa mzee na mpaka umekufa, umejiandaa na kitu gani? Kwa sababu nafsi hiyo ndiyo itakayolipwa. Mimi na wewe ndizo ambazo kwamba tutakwenda kupewa majukumu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulifanya kitu gani? Ulifanya kwa ajili gani? Ya Rabbi, mimi niliswali kwa ajili yako. Ya Rabbi, nilitoa mimi kwa ajili yako. Ya Rabbi, nilimwokoa mtu fulani mimi kwa sababu yako. Niliswalisha watu mimi kwa sababu yako. Sasa hapa kila nafsi inaanza kulipwa. Mwenyezi Mungu anasema siku ya Kiyama hawa watu, mtu atakwenda toa mashtaka yake yote. Nilifanya hili, ataambiwa kadhabta, umedanganya. Isipokuwa uliswalisha watu kule msikitini ili watu waseme wewe una sauti mtamu sana, na watu walishasema, na hayo ndio malipo yako, na leo hauna malipo. Tujiandae na mauti kabla mauti hajafika. Ikiwa uliadhini msikitini ili watu waje kuswali, kumbe sio malengo yako. Malengo yako watu waseme udogo wavuta sana kweli kweli, wewe bwana na sauti mzuri kweli kweli. Sasa watu walishasema unayo kweli, watu wakishasema kwisha, hayo ndio malipo yako. Na siku ya Kiyama utakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Wanaudhu billahi min dhalika. Kwa hiyo siku ambayo kwamba tutaregeshwa kwa Mwenyezi Mungu, hii siku tuiogope sana. Kila jambo utakalolifanya. Umekuja Ijumaani kwa malengo gani? Kisa ufuata mdeni wako moja kutana hapa msikitini. Sasa innamal a'malu binniyati, pale ndio utalipwa. Haukuja kwa ajili ya Ijumaa, unkuja kwa malengo mengine. Sasa kila jambo utakalolifanya, kila jambo liangalie mwanzo, na lifanya hili lina faida fi dunya wal akhirah, ama fi dunya faqat, ama ni dunia peke yake. Fattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hii siku tuiogope sana. Ikhwani fillah, katika hayatu dunia, maisha ya dunia yana changamoto na yana misukosuko mingi sana. Lakini katika Qur'ani pia Mwenyezi Mungu akatuandaa vizuri sana, lakini kwa mtu mwenye akili. Geuza maneno, kwa asiyekuwa na akili atasoma aya zile na ataswalisha wenzake na atapita na hatuelewa amezungumza kitu gani. Sasa katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, akaanza na qadi litaakidi, anasema qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba atakuwa mkono wake ni wa kutoa toa. Ashafaulu tayari huyo. Mbona Mwenyezi Mungu hakuanza na kuswali? Mbona hakusema aliyeswali amefaulu? Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia ibada, utapata wazungumzia kutoa, alafu ndipo swali inakuja baadaye. Kwa hiyo ashafaulu tayari yule ambaye kwamba atakuwa mambo yake ni kutoa toa. Utoe kwa ajili ya Mola wako, usaidie wengine kwa ajili ya Mola wako. Al-istidadi bil mauti, haya ndiyo maandalizi ya mauti. Katika kutoa fi sir wal alania, kutoa kwa siri na kutoa kwa waziwazi, kote kwa kubalika, lakini yategemea na nafsi yako umenuia kitu gani. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema qad aflaha man tazakka, hakika amefaulu yule ambaye kwamba yuwatoa. Jambo la pili, wa dhakara isma rabbihi, Alafu akamtaja Mola wake. Ushatoa sasa, haujaambiwa uswali bado, umetoa peke yake, alafu zilete istighfari, lete tasbih, lete tahlil, subhanallah walhamdulillah. Unamtaja Mola wako, ushatoa, alafu mbili, mtaje Mola wako. Wa dhakara asma rabbihi, la mwisho faswala, kisha akaswali. Swala imekuja mwisho kabisa. Lakini katika hizi ni aya mbili peke yake, katika hizi aya mbili peke yake utapata al-istidad, Mwenyezi Mungu ashaimaliza maandalizi katika hizi aya, Mwenyezi Mungu ashamaliza. Kuwa na akili, kumbe nkutoa na kumtaja Mwenyezi Mungu, alafu ndipo tukaswali. Lakini Waislamu wa kileo roho zetu zilichomeka na chai za moto. Kutoa hatutoi, kuswali nako balaa, kutaja Mwenyezi Mungu mtihani. Kwa hiyo katika karne zetu za kileo tuna shida, tuna matatizo na tuna balaa nyingi. Kwa hiyo amefaulu yule ambaye kwamba atakuwa ni mwepesi katika kutoa. Akishatoa kamtaja Mola wake, kisha baadaye ndipo akaja kuswali sasa, ima swala za sunna na swala za faradhi. Katika aya huko mwisho mwisho Mwenyezi Mungu anasema haya niliyoyataja haya wanadamu kwa ni magumu sana, lakini bal tu'thiruna alhayata dunya, bali hawa wanadamu wanapenda sana maisha ya dunia. Na kweli hakuna asiyependa maisha ya dunia, hakuna mtu anayetamani kifo hata kidogo. Bal tu'thiruna alhayata dunya, kifo hatupendi na cha maajabu sasa. Kila mtu akiswali, ya Rabbi nijalie niende peponi, nijalie pepo kwa Firdausi, pepo ya juu ya mitume, kule huendi mpaka ufe na kufa uogopa. Sasa utendaje? Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali wanadamu mnapenda sana maisha ya dunia. Tukasahau kitu kimoja, Allah akakitaja ndani ya Qur'ani sura hiyo hiyo, akasema wal akhirah khairun wa abqa, na akhirah ni bora na ndiyo yenye kubakia milele na milele. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akitaja watu wa peponi na watu wa motoni watakapoingizwa atasema khalidina fiha abada, watakaumu milele, wa peponi milele na kama wa motoni wa motoni milele. Jiandae na mauti kabla mauti hajafika. Na kujiandaa na mauti sio kupakipaki manguo tu katika begi, sio kuweka senti mbili mbili tatu kwa sababu ya fea. Fea yako katika safari ya mauti ni ibada zako na amali swaliha na amali njema zote. Kwa hiyo jiangalie mpaka katika mienendo yako, unalolifanya, wafanya kitu gani, wafanya kwa malengo gani? Bal tu'thiruna alhayata dunya, bali sisi wanadamu tunapenda sana, tumeathirika na maisha ya dunia, na kwa sababu ya starehe zote zilizo katika dunia zimetuteka akili mpaka saizi Uislamu sote hapa tukihesabu walioenda madrasa hata watano hawafiki, hata nataja wengi, wawili hawafiki. Na kwa sababu gani? Bal tu'thiruna alhayata dunya, kila mtu yuenda mbio na maisha ya dunia, kumjua Mola wake hataki. Na kwa sababu gani? Ilijaa katika akili ya kwamba mtu akisoma madrasa yatakana awe ustadhi, na hii ni akili mbaya, futa. Hii ndio imejaa katika Uislamu wote. Hakuna mtu aliyesema ukisoma madrasa takana uwe ustadhi, hakuna. Na kwa sababu hii imejaa, ndio maana tu'thiruna alhayata dunya, mnapenda sana maisha ya dunia. Kwa hiyo maisha ya dunia yatatupeleka mahali pabaya. Tujiandae na mauti kabla mauti hayajafika. Na kujiandaa na mauti ni kumcha Allah tabaraka wa taala na kufuata mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani fillah, katika istidad kwa sababu ya mauti, Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an juu ametaja kisa cha bwana ambaye kwamba alikuwa ni mtu muovu, na amekitaja na malengo yake.
Ili sisi wengine wa kileo tusifuate mienendo yake. Alafu mwisho hiyo sura kabisa ndio akasema fa amma man tagha. Mfano wa kwanza, fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Mambo matatu. Bado Mwenyezi Mungu yuwazungumzia maisha ya dunia, bado yuko pale pale, hajaenda mahali pengine. Lakini ukiwa wasoma tu hivi hivi utakuta maneno ya kawaida, lakini ndani yake kuna uzito. Fa amma man tagha, ama yule ambaye kwamba atavuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yoyote ambaye kwamba ataenda kinyume na Mwenyezi Mungu. Hapa juu ametaja kisa cha Firaun mpaka akakimaliza. Alipotaja Firaun ubaya wake, chini huko ndipo akasema maneno haya, fa amma man tagha, kwa sababu Firauni na yeye alidanganywa na maisha ya dunia. Sasa ili na wewe kile ulichopewa na Mola wako kisikudanganye mpaka ukavuka mipaka. Watoto wangu wasende msikitini, watasali nyumbani. Ukija ukiwapata wanlala, achana nao, usiwaamshe. Wa athara alhayata dunya, na watu wakapenda maisha ya dunia. Hiyo kwa staili hiyo, hiyo ndio kupenda maisha ya dunia. Waona mtoto wako mbora sana kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, fa amma man tagha, yoyote ambaye kwamba atavuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moja, mbili, wa athara alhayata dunya, akarudi pale pale na akapenda maisha ya dunia, fa innal jahima hiya alma'wa wa na'udhu billahi min dhalika. Hakika Jahannam ndiyo makazi yake. Mambo mawili, atakayevuka mipaka na akaipenda dunia. Dunia imekudanganya, kumswalia Mola wako hautaki, ati kwa sababu wafanya kazi na Wachina hawanipi nafasi hawa. Utakuwa unaulizwa siku ya Kiyama, ati kwa sababu bosi wako hakupatii nafasi, utakuwa unaulizwa siku ya Kiyama, nilikupeleka duniani kwa malengo hayo? Ukianza kushutashta pojo, ndio pale Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Pumbavu nambari moja asiyejielewa, atijapotea kwa sababu ya mwanadamu mwenzake. Bal tu'thiruna alhayata dunya, maisha ya dunia tunapenda sana sisi. Fa amma man tagha wa athara alhayata dunya fa inna aljahima hiya almawa, hakika Jahannam huyu mtu ndio makazi yake. Dunia isikudanganye, vilivyoko nyumbani visikudanganye, vilivyoko shule visikudanganye, marafiki wasikudanganye. Kila mtu atakwenda kwa Mwenyezi Mungu peke yake, kila mtu atarudi peke yake. Sasa ategemea umejipanga vipi na hii safari, umejiandaa vipi na hii safari. Watu maskani, roho yako itatolewa na maskani hawatakusaidia na lolote. Jiandae na mauti kabla mauti hajakufikia, isipokuwa watakuja goteana tu kesho yake, niambie mwana. Lakini watakuwa na huzuni na siku mbili tatu ama siku moja tu. Tena huku kwetu hakuna balaa, wazikwa leo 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 utapiga kipilao hapo, tumesahau tayari, na hakuna mtu atalia, hakuna mtu atapiga kelele hapo. Bal tu'thiruna alhayata dunya, tumerudi pale pale, bali sisi twapenda sana maisha ya dunia. Wal akhirah khairun wa abqa, na akhira ni bora na ndio yenye kubakia, lakini sisi hatutaki. Basi katika sura hiyo mwisho nikimalizia hotuba yangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yuatoa mwelekezo mwingine, mwelekezo mwingine yuwasema wa amma man khafa maqama rabbih. Sasa huyu ndiye yule ambaye kwamba yuajiandaa na mauti, ashajiandaa na bado yuendelea kujiandaa ila an taquma saa. Huyu ametajwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wa amma man khafa maqama rabbih Wanaha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ametaja vitu viwili. Wa amma man khafa maqama rabbih, yoyote yule, iwe mimi niwe wewe, awe mtu mwingine, awe Muislamu asiyekuwa Muislamu, lakini awe na kitu hiki kimoja. Wa amma man khafa maqama rabbih, na yule ambaye kwamba ataogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, mpaka aogope ni awe na uchaji Mungu katika kifua chake. Mtu haiwezekani kuogopa rahisi rahisi, haiwezekani. Lazima katika nafsi yake lazima kutakuwa kuna kitu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa amma man khafa, na yule ambaye kwamba ataogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake, huyu amefanya isti'dadi na yuendelea kuzifanya isti'dadi, maandalizi kwa sababu ya kifo yuyafanya na yuyaanza na yuendelea kuyafanya. Wanaha nafsa anil hawa, kipengele cha pili, akaikataza nafsi yake na matamanio na kutamani tamani vitu visiokuwa na mpango. Nafsi yake akaikataza pia, usitamani hivyo vitu. Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya al-ma'wa, huyu mtu makao yake ni peponi. Vitu viwili tu, umeogopa siku ya mwisho utakwenda kuwaje mbele ya Mola wako, upumbavu uliofanya ukiwa peke yako, alafu baadaye tena uogopa. Basi ukishaogopa pale pale ikataze nafsi yako na matamanio. Ili neno matamanio peke yake, huenda sote hapa msikitini hatujaelewa kile kitu ambacho kwamba unakitamani katika nafsi yako. Mpumbavu mwingine atasema mimi natamani kuswali, na ni uongo, kwa sababu anasikia kufa. Lakini matamanio ni kile kitu ambacho kwamba uko nacho kila wakati, kila wakati, na unakipenda kweli kweli, mpaka cha kufanyisha swala za kupita kuadhiniwa hata haujui, swala za faradhi hauswali, za sunna hauswali, funga hakuna mtu yuafunga, kwa sababu kuna jambo fulani hili ndio alipenda sana mpaka limekushughulisha sana tena mpaka Mola wako wamsahau. Haya ndiyo matamanio, watamani sana hiki kitu. Na lau kama siku moja utakuja sikia tu kitu hiki hakipotee na mikononi mwako, utakuja pigana na ndugu, utakuja pigana na marafiki, utakuja teta na kila mtu. Wanaha nafsa anil hawa, na mtu akaikataza nafsi yake na matamanio, basi mtu huyu makao yake ni peponi. Tujiandae na mauti, kwa sababu mauti ni mazito na uzito wake. Katika hadithi nikimalizia, Mtume akasema laula tadafanu, lau kama mngekuwa nyinyi watu hamzikani, lau kama twaishi tu hatuzikani, Mtume anasema la da'autu llaha an yusmi'akum adhab alqabri kama asma'ani au kama qala, ningemwomba Mwenyezi Mungu awasikilizisheni nyote nyinyi adhabu ya kabri, jinsi mtu anavyoadhibiwa kaburini. Lakini kwa sababu mwazikana, hiyo ishu mkaachana nayo. Sasa kuna nini katika kabri pale? Sasa kabla hujajua kuna nini, rudi nyuma, iqra kitabak, rudi katika matendo yako, jiandae vizuri. Tujiandae na mauti kabla mauti hajafika. Katika hadithi mwisho Mtume anasema kama alivyonisikilisha mimi Mwenyezi Mungu. Ili kujafika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam kaja kasikia adhabu ya kaburi, mtu anavyoadhibiwa. Kule kusikia kwake ndio akasema afadhali ningeomba pia nyinyi na nyinyi mkasikia mara moja pekee. Usisikie mara zote, ukisikia mara zote kule ndani hautokaa, utakaa msikitini kama busati. Lakini kwa sababu hatusikii zile adhabu anavyoadhibiwa, kujiandaa kwetu inakuwa ni mitihani. Istidadi si mwanzo hata hatujui. Kwa hiyo ahiba fillah, tutakomea hapo. Ni mengi ya kuzungumza, lakini kulingana na muda tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum Wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Istaghfiru rabbakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Ahbab ar-rasul, yuwaddih lana jalla al-ula fi muhkami tanzilihi mukhbiran wa amiran, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat wa ghafirudh dhunubi wal khati'at bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa 'ala dhikrillahi ta'ala akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salah.